Majibu ya Malaika kuhusiana na ndoa yake iliyovunjika dhidi ya Ricardo Momo yanaendelea kutengeneza maswali mengi sana. Watu wengi wanahoji na wanamtazama kama Malaika ndo ambaye mkosaji katika ndoa ya Ricardo Momo ama ndoa yake na Ricardo Momo. Miaka 9 ambayo ameishi kwenye ndoa na ambayo yanaibuka sasa hivi, ni dhahiri baadhi ya watu wanasema kwamba Malaika kuna namna ya maisha aliyokuwa anahitaji alikuwa anayakosa ndani ya miaka hiyo 9 ndoa, na sasa hivi yuko huru kwa ajili ya mambo yake haya. Sasa haya ni majibu ya Malaika kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kwamba afadhali ndugu yao amepata mke mwingine, yani ni kana kwamba vile ametoka kwenye janga la moto na sasa hivi yupo kivulini amepumzika. Hii inaonyesha kwamba Malaika alikuwa na mambo mengi ambayo kimsingi hayakuwa yanatengeneza picha nzuri kwenye ndoa yao. Haya ni majibu ya Malaika kuhusiana na ndoa hiyo na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye harusi ambayo hivi karibuni Rahma ameifunga dhidi ya Ricardo Momo.
Alisema na mwenyewe hii clip hiyo umeiona imetembea sana.
Mi sidhani kama ni mimi, sio mimi.
Nadhalilika.
Hawajaniongelea mimi pale. I don't think kama ni mimi. Mimi sijamdhalilisha mtu na sijawahi kumdhalilisha mtu.
Unahisi sio wewe?
Na unahisi mwenyewe kwa nini alisema walikuwa wanadhalilika? Kuna nini kiko?
Kwa inavyosemekana, yanayosemwa kuwa kaka yake alikuwa anampenda sana huyu bibie, lakini katika kumpenda sana bibie, sijajua kama ni kweli, bibie akatumia fimbo ya yule kumpenda huyu kumwoja huyo mwanaume ukishakaa anafanya anavyotaka.
Na mimi si nilisema, na mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo.
Ni kweli? Sio kweli?
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Kwa hujadhalilisha watu. Wewe Malaika unapenda mwanaume aina gani? Univumilie tu maswali yangu. Yaani mwanaume wako awe aina gani ambaye utasema huyu mwanaume atanituliza ndani ya ndoa kwa namna ulivyo, pesa uliokuwa nayo.
Mi napenda mwanamume ambaye ana power. Nikimaanisha kwamba atetereshwi, yani asumbuliwi na watu kwamba fanya hivi, kupangiwa maisha, mke wako afanye hivi au hivi. Napenda mtu mwenye power ambaye yeye kama yeye akisimama, ni akiambiwa kuhusu familia yake anakuwa mtu kabisa, mtu hawezi kuingilia familia yake.
Ukiachilia kuongelea hapa, hiyo nimeipenda.
Yaani napenda mtu ambaye hatetereshwi na mtu.
Ambayo hiyo changamoto ulikutana nao kwenye ndoa iliyopita, alikuwa
Mimi nimesema
Ambaye mwanaume wa
anatetereshwa.
napenda mwanamume.
Maria
Ameniuliza unapenda mwanamume wa design gani?
jibu
Nikasema napenda mwanamume mwenye power ambaye hatetereshwi.
hatetereshwi. Hata akisikia kauli yoyote anazungumzia mke wake, yuko tayari kusimama kwa sababu ya mke wake.
Hata ehe.
Nimepata jibu moja zuri sana kutoka kwako Malaika, whether you like or not.